Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Napenda kuwapa salamu ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Baada ya salamu, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea zawadi. Zawadi hiyo ni ya aya za kuweza kumsomea jini mwenye dharau. Basi hizo aya ni zipi? Ni aya kutoka katika Suratul Rad aya ya 11 mpaka 12. Alafu katika Suratul Ankabut aya ya 40, Suratul Rum aya ya 41, Suratul Sajda aya ya 20 mpaka 21, Suratul Shuara aya ya 30 mpaka aya ya 31. Hizo ndizo aya za kumsomea jini mwenye dharau. Sasa hivi sasa nataka kuwaletea tena aya za kuweza kumhofisha kifo jini, kumsomea jini ili mradi awe na hofu ya kifo. Kama analeta dharau, anashindwa kutoka katika mwili wa mwanadamu au katika nyumba za wanadamu, ukimsomea hizi aya ni lazima atatoka inshallah. Basi hizo aya ni zipi? Hizo aya ya kwanza ni Al-Imran aya ya 151. Alafu aya ya pili iko katika Suratul Anfal aya ya 12. Alafu ya tatu ipo katika Suratul An'am aya ya 82. Alafu aya ya nne ipo katika Suratul Al-Isra aya ya 97. Inshallah ukimsomea huyo jini mwenye kuleta dharau ili kumhofishia kifo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo jini atakuwa ni mwenye kutoka katika mwili wa mwanadamu au katika makazi ya mwanadamu. Inshallah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.